Yangu au maoni yangu kuhusu hii serikali ambayo tuko nayo Kenya sasa hivi. Nimeona memba yangu mwingine ametoka hapa, ametuambia ati serikali ya Ruto ndio imefanya juu chini, imejenga stadium ambaye Kenya imekuwa almost 30 years kama haijajengwa. Lakini swali langu kwa huyo memba ambaye ametoka hapa ni moja. Hawa wananchi watakula kiwanja ama watafanya nini?
Huyo anataka uende aletea
Tunaongea kuhusu economy ya nchi.
Nilikuwa namuuliza kako kwa meza.
Amejenga barabara, amejenga kiwanja ya mpira, lakini chakula ya huyo mtu kwenda kucheza mpira kwa hiyo kiwanja itatoka wapi? Pesa ama kazi huyo jamaa atafanya apate pesa ya kutafuta ya kupanda gari ya kwenda kwa hiyo kiwanja iko wapi? Hao watu pesa yao inakatwa kila siku kwa tax, kila siku pesa yao inakatwa kwa tax. Mwenye anakata pesa yao anawapiga risasi ya miguu, anawapiga risasi ya miguu, atiende upige risasi yake mguu.
Ukiangalia
Huyu ndio mtu unatoa pesa kwake ya kulipa.
unajua unaweza jaza
Hata we mwenyewe mshahara yako inatoka kwa huyo mtu ambaye unasema upige risasi. Huyo mtu ndio unatoshwa tax kila kitu ukifanya Kenya, au mapolisi wote na mabunduki zao na mauniform zao zote zinatoka kwa pesa ya hao wajamaa.
Ningesema one term, ningesema one term, unatimuliwa mbio. Kila mtu hapa alikuwa anasema sasa hizi imekuwa almost.
Hao wajamaa ndio uliambiwa mambo ya bottom up ya kusukuma wheelbarrow. Sasa wheelbarrow imekuwa wheelchair. Wakienda maandamano wanaenda na wheelbarrow nyuma yao, juu bunduki zinawachapa, wanabebwa kwa mkokoteni kwa wheelbarrow. Bunduki zinawachapa, wanabebwa kwa wheelbarrow yenye imekuwa wheelchair sahihi. Hiyo ndio serikali. Mtu ananiambia sahihi ati ni support hiyo serikali. Serikali ambaye mtu anapora pesa ya wananchi 1.2 billion anataka kujenga kanisa State House. Ukienda Turkana, ukienda West Pokot, wananchi wanatembea kilomita 20 wakitafuta maji ya kukunywa peke yake. Hata ng'ombe zinatembea kilomita 20 wakitafuta maji.
Hiyo ni kazi ya gavana.
Hiyo ni kazi ya serikali ambayo inafaa afanye na pesa ya hao wananchi yenye inatoka kwa tax.
Hata wewe ujiuliza Kenya ilipata independence wakati gani?
Anajenga nayo kanisa.
Wakati hiyo Turkana haikuwa.
Nani anatoka hapa Soweto? Nani anatoka hapa Umoja?
Wakati hiyo Turkana haikuwa.
Nani anatoka hapa Kayole aende kanisa State House? Hiyo ni ujinga gani unakaribu unatuambia? Kuhusu mambo ya dialogue, tumekuwa na boma. Tax ya hao wananchi imetumika mamilioni ya pesa, almost billions of money zimetumika hapo nini boma. Ni matokeo gani hao watu walikuja nayo ambayo itasaidia hao wananchi? Ndio watu waambie mambo tena ya dialogue. Si ile ilikuwa dialogue. Pesa ya wananchi imekulwa na ikaenda ikapotea hivyo. Tumekuwa na 10 agendas. Ha? Tumekuwa hapa KICC, wameenda Raila akiongea na Ruto, wamekuwa na 10 agendas ambayo ilikuwa nasema no abduction, no killing. Na hizo zote Ruto akitoka kwa hiyo mkutano, hizo ndio ameanza. All minister kwa serikali ya Ruto na ni Mkale, anasema watu wapigwe risasi na wakufe.
Kwanza wakale wameingilia wapi?
Ruto mwenyewe kama president anatoka anasema wananchi ambaye aliangiza box wakampigia kura wakamweka kwa uongozi akapata pesa yao ya tax yote anakula, anaambia polisi apige miguu risasi. Hiyo ni serikali gani? We mwenyewe unakuja hapa kuongea kuhusu ati hii serikali tu support, alafu unasema ati hakuna mtu kutoa Ruto kwa serikali. Hata Mende itamtoa kwa serikali. Nikipata Mende kwa ballot paper hiyo siku ya uchaguzi, nitapigia Mende kuliko kupigia binadamu ambaye atakuja kupora pesa ya mwananchi ambaye anateseka. Mtu hana kazi, analala kwa nyumba, hana chakula, watoto hawaendi shule. Mtu anachukua bilioni 1.5 anajenga kanisa. Tena Murkomen ni Mkale, shoot to kill. Ruto ni Mkale, piga mguu. Committee, defense committee, mbunge sijui wa wapi, Mkale anakuja sasa, usipige mguu, uwa. Kwani Kenya iko na kabila moja ya Mkale?
Ndio watu wote wasimame tu ati ua. Mwingine piga risasi, mwingine usipige risasi mguu, sasa ua. Kwani Kenya ni kabila moja ndio hapo?
Mwizi apigwe tu.
Mwingine anasema ati huyo msichana alikuwa anaitwa nani? Yule mwenye aliuliwa kwa nyumba. Njoki. Ati Njoki akiuliwa kwa nyumba, ati huyo sio mtu. Ati huyu ni Kikuyu. Kwani Kikuyu hana damu? Kikuyu si binadamu?
Ukishika mwizi hapo utafanya aje?
Bwana, tukue na utu na tukue na heshima kwa kila binadamu. Saa hii ndio Ruto anaona hao ni wezi, lakini wakati hao watu walikuwa wanampigia kura hawakuwa wanaona huyu ni mwizi. Leo ndio mnajua hao ni wezi, lakini wakati wa kupiga kura mkujua ni wezi. Mimi nimesema sitapiga kura kwa serikali ambayo inadhulu maisha ya mwananchi, ambaye inamlipa na inapea pesa ya kufanya vitu zake, alafu anakuja anahangaisha hapa Kenya. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Na kila mtu ambaye atatoka kuwania kiti ya president hii Kenya, huyo mtu tutampigia, lakini sio hii serikali ambaye inaumiza wananchi. Na kitu moja naomba, leo ni tarehe 15 mwezi wa 7, ikifika tarehe 10 mwezi wa 7 2026, Raila akiwa na Ruto, nitajua Raila ako na Ruto. Na nasema ikifika hiyo tarehe, mkuje mniulize kama Raila atakuwa na Ruto. Raila anaachana na Ruto, na hii serikali lazima ianguke. Na nilisema kama ni mimi ingekuwa 3 years, lakini hakuna shida, wache iende one term, lakini tutatoa. Mkuje munifuate, munifuate, lakini mimi nimesema ni one term. Siwezi pigia hii serikali kura kulingana na tabia yake ambayo iko. Hakuna kitu kingine.